Okay. So ukija kwenye let's say kwenye EP, umesema kwamba unaachia EP tarehe 18. Tuambie EP hiyo maandalizi yake yalikuwa vipi, mchongo huo ulikuwaje, yani imekamilika, yani the way mpaka inakuja kukamilika ilikuwaje?
Of course tuna kama miezi 6 hivi kutoka maandalizi yameanza. Kuna mtu ambaye mimi ananisimamia kwa moja au nyingine, tulikuwa ni mtu ambaye tunashauriana naye yani.
Okay.
Umeona, akaniambia kwa hatua uliofikia inabidi tu utoe EP kwa sababu unakuwa na ngoma nyingi sana ambazo yani unaweza kutoa EP. Kwa hiyo andaa mazingira EP, ufanye EP. Kwa tukaanza miezi 6 nyuma tukaanza kufanya maandalizi yake, kwa maana maandalizi yanaanza kwa ngoma zenyewe. Huwezi kusema utaanza kuandaa mazingira ya tutafanyia wapi, kuanza kuandaa watu nini bila kuwa na ngoma ambazo inabidi ufanye uzizindue.
Yeah, yes.
Kwa tukaanza maandalizi ya kurekodi ngoma na of course mpaka sasa hivi tushakamilisha kwa 100%, ngoma zipo tayari na hivi soon tunakuachia tracklist ya hiyo EP na moja kati ya na watu pia tulio ambao tumeshirikiana nao kutengeneza hiyo EP. Kwa hiyo soon tu mashabiki wajiandae kupewa tracklist. Kwa maandalizi yake yapo poa mpaka sasa hivi tushapata location ambayo tutafanyia Countryside Hotel ya karibu na chuo kikuu cha Tumaini.
So ukija kwenye swala zima la EP na track list ngapi na ina wasanii wangapi ambao aidha tunawafahamu au ambao pia hatuwafahamu kwenye hiyo EP?
EP na tracklist 8 ambao collaboration zipo 3. Na moja kati ya collaboration ambazo tupo nazo ni wakina Lems Keys, si wa mashabiki wengi sana wanamfahamu, Jay Smith pamoja na Chuck Kurt.
So umeamua kuishi na wana ambao wako popular kidogo kwenye mazingira ambayo tumekuwa tukiwafahamu.
Yeah.
Tuambie unaonaje support ya tongea yani toka uanze kuanza mziki either ulivyokuwa mwenyewe na yani toka umeanza upo mwenyewe, support ya wana ambao umekuwa wakikuzunguka ili kuhakikisha kwamba mziki wako unakuwa, support yao imekuwaje, inakuwaje?
Of course alhamdulillah ma support ipo kubwa sana. Sasa kwa washikaji ambao nipo nao muda wote wa chuo kikuu cha Iringa wananisupport kwa namna moja au nyingine. Unajua mziki, wanasema mziki ni support. Bila support ni huwezi kufanya chochote. Unaweza ukawa una kitu lakini bila support utaishia tu kuwa upo nyumbani tu kwa nini. Kwa hiyo nashukuru tu support ipo kubwa, pia licha tu ya watu wanaonizunguka, pia wasanii wenzangu wananisupport, media mbalimbali zinanisupport kama hivi wakina Chris Junior, umeona.
Okay.
Kwa hiyo support kwa kweli namshukuru Mungu support ipo, lakini bado lengo lile ambalo ni bado kwa tuendelee kupeana support sana.
Bado haijafika ile maximum ambayo inahitajika kusema kwamba hii ndio support ambayo nilikuwa nayo, lakini support huwa haiishi.
Yeah.
Support of course inakuwaga ni yani kubwa sana. Yaani hata kwa kapewa kiasi gani, kila mtu hapa chuo akaonyesha support, bado tutahitaji support. Kwa hiyo tuambie bana, msanii gani ambaye ulitamani awe kwenye EP lakini hajawepo?
Of course nilikuwa tumeandaa ngoma na Kilekusin, tulikuwa tumepanga awepo kwenye EP, lakini bahati mbaya jamaa akawa amepata dharura, mambo pia naye ya muziki akawa amembana bana kidogo. Kwa hiyo mshikaji akawa ametimka kidogo, ipo da. Kwa hiyo mazingira kidogo ya kutengeneza akawa ni magumu, akawa busy busy kidogo, tukaona sio kesi. Kwa sababu tulikuwa tushapanga mpaka muda fulani inabidi kila kitu kiwe kimekamilika, kwa tukasema sio kesi, ngoja ngoma tutatoa itakuwepo, lakini kwa kwenye tracklist ya sasa hivi hayupo kwenye EP.
Kwa hiyo tuseme kwamba tutamuona kwenye ngoma zingine au kwenye project zingine ambazo zitakuwa zinatoka. Bana, tupo na mtu mzima Ban Vibe ambaye anazidi kutuchana vitu vingi sana kuhusiana na EP yake ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 18 bana, mazingira ya hapa hapa Iringa. Bana, kama ulikuwa bado hujapata taarifa, bado hujapata info kuhusiana na EP, basi anakuambia track zipo 8 humo ndani, wasanii wapo humo ndani ambao wamekuwa ukiwatamani na kuwasikia kila siku. Lemskizz yupo humo ndani, Mkali J Smith na bana Badi wanaitwa Chaket naye mtu fulani wa lugha ya Kiingereza naye ametia udambu udambu. So usiache kumfuatilia mwanetu hapa na usiache kumpa support kwa sababu amefanya jambo moja kubwa sana. Watu wengi siku hizi wanakuwa na fear sana kwa sababu anapoamua sasa ngoja niachie ngoma, anaachia moja. Yaani anaachia moja lakini kwa kusuasua sana. Lakini mwanetu ameamua kukusanya ngoma zake zote na kuweka EP kuonyesha kwamba wana wanafurahi. Hebu tuambie hiyo EP maandalizi yake kwenye kutoka, yani mpaka kuhakikisha kwamba kila mtu inamfikia, umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vyema sana.